Asante sana Penina Sugu TV, Kenya Digital TV na Pashwa TV. Nawakaribisha sana mahali hapa na Mungu ni mwema nyakati zote. Naona natazama kwa mara ya kwanza, mimi ni Bishop Israel Yohana. Kuna ile jambo ambalo mimi nataka kulizungumzia sana, ambalo ni jambo ambalo linavunja moyo sana. Maanake kwamba huyu mtoto mwisho wake ulikuwa umefika baada ya kupoteza mzazi wake, mzazi kudungwa kisu na akadungwa na kisu mbele mtoto akiona na akaaga dunia. So mtoto anajua kwamba destiny yake ilikuwa imefika mwisho, lakini akapata destiny helper katika maisha yake ambayo ni Mike Sonko, na akaweza kumchukua huyo mtoto na akaamua kumsaidia katika maisha yake na hata kuifanya destiny yake iweze kuwa imara. Hivyo Mike Sonko alikuja kama destiny helper kwa huyo mtoto, na kile ambacho tunasema kwamba tunashukuru Mungu sana. Jambo la kwanza, nashukuru Mungu sana kwa Mike Sonko kuwa destiny helper juu kwa huyu mtoto, na Mungu akubariki sana Mike Sonko mahali ulipo, na kwa huduma unayoifanya pia Mungu akubariki sana, na unajua kwamba si wengi wanaweza fanya kazi kama ile. So jambo ambalo mimi nataka nizungumzie tu kuhusu huyu mtoto. Huyu mtoto ako na destiny kubwa sana, na mimi nazungumza tu kama mtumishi wa Mungu kwamba huyu mtoto destiny yake ni kubwa sana, na mtu aliye na destiny kubwa, hata anapoingia katika shida, Mungu huwa anatuma destiny helper kumshika mkono ili afike kwenye nini, afike kwenye malengo yake. So tunaona kwamba baada ya kutokea destiny helper, kuna wale wanaitwanga destiny killers. Destiny killers ni wale wanapoona kwamba umechukua hatua maishani, wanaona kwamba wewe maisha yako yakiinuka, hao watasahaulika. Na mimi niseme hivi, jambo la kwanza, kila mtu ana maisha yake, ana haki ya kuishi maisha apendayo. Nasema kwamba hao uncle wakati wangekuwa kama wangetaka kusaidia mtoto wangemchukua wakati baba yao alikufa, lakini unaona kwamba wakati huo hawangekuwa kuwa na shughuli na yule mtoto tena, lakini wanapotazama wanaona destiny ya mtoto ni kubwa sana, wanaona mtoto anaelekea mbali sana, wanafika mahali wanaanza sasa kuingilia maisha ya huyu mtoto, wanaanza kumess around na destiny ya huyu mtoto. Kuna makosa makubwa sana ambaye na mimi nataka labda leo mimi nataka tu labda kuzungumza kuhusu uncles na aunties katika maisha, kwa sababu wengi wa destiny killers unakuta katika maisha wanakuanga either ni auntie ama uncles. Uncles wanapenda sana kuingilia maisha ya hao ambao ni watoto wa ndugu zao, na unakuta kwamba wana mess up maisha yao, na unakutanga wengi hata wanaoenda kwa uganga ni ma uncles na ma aunties, na si wote lakini baadhi yao. So hao ndio wanaitwanga destiny killers katika maisha ya watu. So our uncles wanataka kufanyika destiny killers kwa maisha ya huyu mtoto, lakini kile ambacho nitasema hivi kwamba kama Mungu nasema kwamba kile Mungu ameanzisha hakuna mwanadamu atakaye ingia ndani chini. Sasa hizi una expect mtu ambaye anaongea Kiingereza sasa na anaongea very fluent English, umtoe pale umpeleke tena aanze kuongea Kikisii, uone kwamba wewe umekuwa destiny killer. So uncles, nafikiri kama mnanisikia mahali ambapo mko, tafadhali nawasihi katika jina la Yesu, don't kill destiny of this innocent child. Na nawasihi katika jina la Yesu, achaneni na maisha ya huyu mtoto. Huenda ikawa huyu mtoto atakuja kuinua maisha yenu baadaye. Huenda ikawa mtoto huyu atakuja kuwa msaada kwenu baadaye. So msitumike na shetani kuja kuingilia maisha ya mtoto na kuharibu destiny ya huyu mtoto. Na mimi ninaombea mtoto katika jina la Yesu mahali alipo. Kama kuna every destiny killer katika maisha yake, Mungu amuondoe in Jesus name. Na wewe unayenisikiliza popote ulipo, kama kuna destiny killer katika maisha yako, Mungu amuondoe in Jesus name. Destiny killers will never make it at this time. Kile Mungu ameinua ndicho kitainuka na hakitarudi chini. Kwa hivyo nyinyi kama uncles, stay out katika maisha ya huyu mtoto katika jina la Yesu. Huyu mtoto amepata destiny helper.
Msimess around na maisha yake, wachana na maisha yake yaende vile Mungu amepanga. Huenda ikawa huyu mtoto atakuwa msaada sana katika maisha yenu. Nafikiri sana, sijui kama mna swali lingine la kuniuliza.
Ya, tumeona Mike Sonko after hiyo video kusambaa kwa mtandao amechukua yule mtoto na kumrudisha Kisii na yule mtoto amemkatalia. Una lipi la kusema hapo?
Mimi nasema hivi, jambo la kwanza, mtoto huyu hapaswi kupelekwa mazingira ambayo hapendi. Mtoto aachwe akae kwa mazingira ambayo anapenda na anayetaka. Na kusihi Mike Sonko, kama unaweza patana na hii video, tafadhali, huyo mtoto Mungu alikupa katika mikono yako, na kama iwapo Mungu alikupa katika mikono yako, usiwachilie huyu mtoto. Shika huyu mtoto mikono mpaka mahali ambapo Mungu atataka umfikishe, na naamini kwamba utakapomfikisha hapo, Mungu atachukulia hapo pengine. So nafikiri ushauri wangu kwa Mike Sonko, usiachilie huyo mtoto tafadhali, katika jina la Yesu. Shika huyo mtoto, puuza hawa destiny killers na usiwaruhusu waje karibu na yule mtoto in Jesus name. Hata kama ni maanko, kama hawangeweza kumsaidia wakati ambapo alikuwa anahitaji msaada, saa hizi ndio watamsaidia wakati ambapo amepata msaada. Swali langu hilo, ndio swali langu.
Maneno ya mwisho tukimalizia kwa family ya Baby James.
Family ya Baby James, Baby James, wachaneni na huyo mtoto. Kama Mungu amemjalia amepata destiny helper, huyo mtoto wacheni mtoto aishi maisha yake ambayo Mungu amekusudia, na huyo mtoto ninaamini atakuja kuwasaidia nyakati za usoni, na iwapo mtamess around na maisha yake, mtakuja kuregret kile ambacho nachowaambia. Huyu mtoto wachani na yeye, atakuja kuwa msaada kwenu siku zijazo, na nawasihi katika jina la Yesu, achane na huyu mtoto aishi maisha yake yale Mungu amempangia. Asante.
Asante sana Bishop. Kuna watu wanakutazama hapa wangependa kukufikia. Unapatikana wapi?
Napatikana, niko na ofisi yangu Chokaa, Embakasi East.
Tumeona Sonko amekuwa akisaidia watoto wengi sana akiwasomesha na kuwatunza vizuri. Ata benefit aje baada ya kuwatunza wale watoto?
Maandiko anasema hivi, amjalie yatima na mnyonge anamkopesha Mungu. Na wakati unapotenda yale mema, yale mema yatakufuata siku za usoni. Na yale matendo ambayo Sonko anayefanya sasa, katika siku zake za usoni, Sonko ataishi maisha ya amani na maisha ya baraka na maisha ya furaha. Maana hakuna vile unaweza kumjali mnyonge na Mungu akaja akakusahau. Mungu hawezi kukusahau. Na one thing hapo ambapo maandiko anasema kwamba amjalie mnyonge na yatima anamkopesha Mungu, inamaanisha kwamba lazima atakuja kulipwa back na Mungu kwa yale mema ametenda, atapata malipo mema kwa Mungu. Na hayo malipo yatamzidishia hata miaka yake ya kuishi, ama yamzidishia hata utajiri wake na baraka zake zimzidishie, ziweze kuongezeka na hata kibali. Na ninaamini Sonko ni mtu wa kibali na atazidi kupata kibali kubwa. Yale matendo anayofanya tu yanazidi kupata kumfanya anapata kibali kikubwa. Kuna mtu katika Biblia, mtu anaitwa Kornelio. Kornelio hakuwa ameokoka, lakini matendo yake na sadaka zake zilifanya Mungu amkumbuke. Kwa hivyo kuna mambo tu ambayo yanafanya Mungu akukumbuke, si kwa sababu umeokoka, ati si kwa sababu wewe ni mtakatifu, lakini wema tu unaweza tenda wema wako mbele za Mungu na ufanye kwamba Mungu akumbuke wewe, na labda katika siku zako za usoni usije ukateseka. Na unakuta kwamba labda katika siku za usoni utajua kama Mungu atamuokoa Sonko. So katika wema pia Mungu huguza roho za Mungu. Na utakuta hata wale watu wanafanya charity wengi wao wanaguza roho za Mungu sana. So kwa sababu ni ule wema wa kujitolea. So ninaamini kwamba katika siku za usoni Sonko atakuja kuvuna matunda ya kile anachopanda. Kwa sababu mtu anapopanda, unapanda ukijua in future utavuna. Hakuna mtu anayepanda mti wa mchunga na akakosa kuvuna matunda yale, ama mwembe akakosa kuvuna, kwa sababu ameupanda na akaweka mbolea nzuri na ameweka kwenye mchanga ulio na rutuba nzuri. Na ninaamini kwamba mavuno yataja yanakuja na yanakuja yakiwa tele tele.
Wingi.
Tukiangalia pale Bishop Mike Sonko anapenda watoto sana na kuna watu hapa nje wamebarikiwa na watoto wanawatesa. Unaweza semaje hapo?
Unajua kuna kitu kimoja. Yesu akasema acheni watoto wadogo waje kwangu. Alimaanisha kwamba watoto hawana hatia. Watoto hawa hakuna hukumu juu ya watoto kwa sababu mtoto hajui lolote. Na amkaribishaye mtoto anamkaribisha malaika kwake. Unakutaka watu wengi sana ambao wanawalea watoto wenzao kama watoto wao, wale watu Mungu anakuja kuwabariki sana. Maana kuna watu wamelelewa na watu, na wazazi ambao sio wao. Kama mimi mwenyewe, mimi nakumbuka historia yangu, sikulelewa na mzazi aliyenilea hakuwa mzazi wangu. Lakini nashukuru kwa sababu alinifanya nikafika mahali hapa ambapo nimefika. So unakutaga wengi wao sana, watoto ni ishara ya baraka ya kubarikiwa. Na ukiona mtu anapenda watoto amebarikiwa. Na mtu mwenye anachukia watoto amechukia baraka. Kwa hiyo mtu mwenye amechukia watoto pia yeye anakufa kama maskini na anakufa na shida na anakufa na mateso mengi, kwa sababu watoto ni ishara ya baraka. Ukiona mtu anapenda watoto, basi huyo mtu amebarikiwa. So hiyo ndio ishara ya kubarikiwa, kupenda watoto.
Pastor, tumeona Mike Sonko akisaidia watu wengi na pia wakati ambapo alikuwa gavana wa hapa Nairobi kabla ya kutimuliwa, pia ni kazi ambayo alikuwa anaifanyia watu wengi, na pia tunamtazamia siku zijazo atakuwa pia anaomba kiti kwa sababu sasa hivi ako na chama kipya chake. Labda utayazungumzia vipi? Labda kuna mambo mazuri pale ambayo labda yatafunguliwa huko mbele.
Kuna kitu ambacho nazungumza habari ya kutengeneza jina lako. Na Mike Sonko, kuna mama anaitwa katika Biblia, kuna mama alikuwa anaitwanga Dorokasi. Dorokasi labda kwa jina la Kiebrania labda aliitwa Tabitha. Yule ni mama alikuwa anafanya matendo mazuri kwa wamama. Anapata wale mama maskini, anawashonea nguo nzuri wanavaa. Kwa hivyo katika kifo chake wamama walimlilia Mungu sana, wakasema, jamani Mungu, mbona umemchukua Dorokasi? Dorokasi alikuwa msaada kwetu. Dorokasi alitusaidia sana, alikuwa mama wa kutujali sisi, na maombi yao yalimguza Mungu mpaka Mungu akamfufua Dorokasi. So wema wa mtu humfungulia milango. Wema wa mtu ndio hufungua baraka katika maisha yake. Na mimi natumai kwamba Sonko amejenga jina lake kwa kutosha, na kwa sababu ya kuwa na moyo wa huruma, ninaamini kwamba katika uongozi ujao atakuwemo katika uongozi ujao, maana tayari amelijenga jina na watu wanampenda Mike Sonko.
Kuna kitu ambacho amefanya ambacho kimeshangaza ulimwengu na haswa katika taifa la Kenya. Mike Sonko amekuwa mtu mlevi sana, yeye mwenyewe kujisemea kwenye mitandao ya kijamii, na sasa hivi kuna jukumu moja ameamua kwamba ameacha pombe na lile biashara lake kubwa ambayo alikuwa nayo ya kuuza pombe zozote zile zinakunywa hapa katika taifa la Kenya, akasema atapea watu bure wakunywe, kwa sababu ameona mali na pesa nyingi bila Mungu haisaidii. Labda hapo utazungumzia vipi kama mtumishi wa Mungu?
Kuna jambo linasema kwamba Cornelius wema wake ulimguza Mungu, na labda matendo yake mema huenda ikawa yamemguza Mungu. Na ukimguza Mungu, jambo la kwanza, Mungu anapokushukia ina maana kwamba wewe tu moyo wako utampenda Mungu, na moyo ukimpenda Mungu basi utamkaribia Mungu, na unapomkaribia Mungu ina maana kwamba chochote ulichokishikilia ambacho si hakihusiani na Mungu utakiachilia. Utaachilia raha zote, utaachilia mambo yote ambayo yako mbali na Mungu, kwa sababu unataka kutembea na Mungu. Unapotembea na Mungu lazima wewe ukae kama Mungu. Unapotembea na Mungu lazima usafishe njia yako. Unapotembea na Mungu lazima usafishe hata moyo wako. So nafikiri katika yale anayotenda si mabaya anayetenda, na iwapo kabisa amesikia sauti ya Mungu, na mimi nitamwambia kwamba kile anachofanya aendelee kufanya, aendelee kufanya hivyo, na mradhi kwamba ni mapenzi ya Mungu anayeyatenda, na najua kwamba hakuna kitu atapoteza, hakuna kitu atapoteza. Hakuna mtu anaweza poteza lolote kwa sababu ya kumfuata Mungu. Kwa sababu kumfuata Mungu pia ni faida, si hasara.
Si kawaida kwa watu ambao wana hela nyingi, wana maisha mazuri kuchukua jukumu kama lile. Labda pia wadhania kwamba watu wengi wanakontroliwa na mali na pesa, kwa sababu hivi Sonko hakuna kitu hana kwa sasa, lakini amesema yeye yuko tayari kuokoka, yuko tayari kuacha dhambi, kuacha pombe na kukaa na Mungu peke yake.
Kuna kitu ambacho nitazungumza. Kuna mtu anaitwa Ayubu katika Biblia. Ayubu alikuwa na kila kitu, alikuwa na mali ya kila aina, na akaja akajaribiwa na shetani, na yeye wala hakumkana Mungu, kwa sababu alifikia mahali na akasema kwamba yote ya dunia yote naona kwamba hakuna kitu ambacho ni cha kudumu. Mambo yote ya dunia ni ubatili mtupu. Kwa hivyo Sonko hawezi linganisha mali yake na Mungu, hawezi linganisha utajiri wake na Mungu. Na amefika mahali akasema kama ni utajiri wako nayo, lakini kitu cha muhimu sana katika maisha yake ni Mungu. Na ni hatua nzuri ambayo anachukua, na mimi nitasema kwamba Mungu amuonekanie na pia Mungu aguze roho yake kwamba peane maisha yake kwa Mungu, na natumai kwamba atakuwa mtu atakayefanya kazi ya Mungu katika roho na kweli.
Una ushauri upi labda kwa wale watu ambao wamechukulia jambo la kusaidia wengine hata hawawajui, si tribe moja, labda una ushauri upi kwao?
Mimi nasema hivi, Mungu anapobariki mtu anambariki awe baraka, lakini unapokuta mtu amebarikiwa na asaidii wengine, basi hizo baraka hazijatokana na Mungu, kwa sababu unapojua kwamba baraka ambazo hazijatokana na Mungu ziko na masharti yake. Baraka ambazo zimetokana na shetani ziko na masharti yake, ni zako wewe peke yako, labda na familia yako. Ukitoka ukienda nje na masharti basi huenda ikawa sasa ule mfalme umeingia, basi utakuwa na vita na wewe. Lakini baraka za Mungu huwa ni baraka za kila mtu, ni baraka za kushare na kila mtu. Mungu alipombariki Abrahamu alimfanya kuwa baraka kwa ulimwengu wote, na wote ambao wamebarikiwa wanaitanishwa na Abrahamu, wanaitwa kwamba watoto wa baraka. So wewe ambaye umebarikiwa na Mungu, kuwa baraka kwa wengine. Nafikiri unapokuwa baraka kwa wengine hautapunguziwa, hautapungukiwa katika jina la Yesu. Na si tunamalizia hapo, ama kuna jambo lingine? Basi kama hakuna jambo lingine, wewe unanitazama mahali popote, labda ungetaka kunifikia kwa simu ama ungependa kuja ofisini, ofisi yangu iko Chokaa, Kangundo Road, Embakasi East. Na mahali pale ukija tutakaa chini, tutasemezana, kama ni ushauri nitakupa na vile Mungu atakavyoniongoza. Na wewe ambao uko mahali pale labda ungependa kusimama na foundation yetu, kuna foundation yetu hii ya kusaidia wamama, na pia tunahitaji donation yako. Kama unaweza donate nguo ambazo uko nazo hazikutoshi, na viatu za watoto, pia chakula, mchele, unga, vitabu na vile ambavyo Mungu atakuwezesha, tutashukuru sana. Na pia tunasema kwamba tumeanzisha kwamba kuna huo mjengo ambao tumeanzisha kwenye slamu wa kuwajengea pia mahali pakubwa pa kuabudu, na tunahitaji pia simiti yako, tunahitaji mabati yako, tunahitaji chuma yako mahali ulipo, na Mungu akubariki sana. Nambari ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu awabariki.